Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo, ikiwa ni Jumanne tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2020. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Katibu katika Wizara ya Afya humu nchini Rashid Amani amethibitisha visa 11 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona na kupelekea ongezeko la idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona kupanda hadi 374. 7 kati ya 11 hao ni kutoka Nairobi na 4 kutoka Mombasa. Watu 10 wamepona kutokana na virusi hivyo na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku idadi ya waliopona ikiwa ni 124. Idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona ingali 14.
On our latest COVID-19 situation, I want to report that we have 11 new cases out of 589 samples tested in the last 24 hours. Our total number of COVID-19 positive cases now stand at 374. In today's cases, there are 2 children aged 3 years and the oldest is 75 years. Out of the 11 cases, 7 are from Nairobi and 4 from Mombasa.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa afya Francis Kuria ameongeza kuwa kwa sasa wamiliki wa mahoteli watahitajika kupata vibali vipya na kufanyiwa ukaguzi wa kiafya kabla ya kuruhusiwa kufungua hoteli hizo. Pia wametakiwa kuzingatia kanuni zilizowekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Shughuli za kibiashara katika soko la Marikiti zimedorora msimu huu wa Ramadhani kutokana na janga hili la korona, kinyume na ilivyokuwa hapo awali ambapo waumini wa Kiislamu wamekuwa wakifurika kununua bidhaa mbalimbali, ila kwa sasa hali ni tofauti. Salmin Said na taarifa kamili.
Kufuatia agizo la serikali la watu kutotoka nje usiku, wafanyabiashara wa vyakula na vitafunio tofauti tofauti eneo la Marikiti, kaunti ya Mombasa, wanakadiria hasara kutokana na uhaba wa wateja.
Korona imesababisha hapa, zamani kulikuwa kuna meza nyingi sana, lakini leo hii mkiangalia nafasi kubwa sana, meza za kuhesabika kama meza 4 5, na hapa kuna meza 3, alafu baada hapa hakuna tena meza nyingi.
Kama ilivyo kawaida ya Waislamu katika kaunti hii, katika kipindi cha Ramadhan wao hufurika soko la Marikiti ili kununua hiki na kile, lakini sasa hali tofauti. Aidha, bei ya bidhaa imepanda.
Madafu tulikuwa tunanunua kwa shilingi 30, sasa hivi tunanunua kwa shilingi 50. Tende, ukiangalia viazi vya madonge, sambusa, kababu, kila kitu kimepanda bei kwa sababu kuna uhaba wa hivi vitu. Na watu wengi wanahofia kuja kununua vitu kulingana na maambukizi.
Mialiko ya kula pamoja haliko tena, na kumpokea ndugu au mgeni imekuwa nadra sana.
Pia tumepunguza movement ya wageni kuja na kwenda, kwa hivyo strictly hatuna wageni, ni sisi wenyewe, kwa sababu lazima tutoke tukatafute riziki.
Salmin Said, 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kilifi wameonekana kukiuka maagizo ya serikali ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona kwa kuzingatia hali ngumu ya kiuchumi. Wilson Sifa na tathmini ya kina.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameonya wakazi wanaokiuka maagizo ya Wizara ya Afya na serikali ya kusaidia kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hii ni baada ya kubainika kwamba baadhi ya wakazi hao wanaingia kaunti ya Mombasa kwa kutumia njia za mkato na pikipiki. Baadhi ya wakazi hao wamejitetea na kusema wanafanya hivyo kwa kukosa pesa na chakula cha familia zao na hali ngumu ya kiuchumi. Aidha, wakazi hao wamedokezea 001 FM kwamba chakula kinachogawanywa katika kaunti ya Kilifi hakiwezi kuwafanya wakae nyumbani, huku wengine wakisema hawajafikiwa na msaada huo. Wakazi hao wameomba serikali ya kaunti ya Kilifi kutafuta mbinu zaidi za kuwasaidia na kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Wilson Sifa anaripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi.
Wasichana wanne wameshinda tuzo la kitaifa baada ya kushiriki mashindano ya ujasiriamali. Edmund Mwadime na taarifa hiyo kwa kina.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kasigau yatoa wanafunzi wa kwanza katika taifa la Kenya kuwahi kushinda mashindano ya Diamond Challenge, ambayo ni mashindano ya ushindani wa ujasiriamali duniani ya wanafunzi wa shule za upili. Ndoto zao za kuelekea Marekani zimezimwa ghafla na janga la korona, lakini hili walikuwazuia wasichana wanne wa shule ya upili ya wasichana ya Kasigau kuwa washindi wa tuzo la kimataifa kwa uvumbuzi wa kifaa cha kupimia mchanga na uzalishaji bora wa mazao, na kutambulisha shule yao ndogo ya Kasigau iliyoko mjini Voi. Walipewa tuzo la Delaware la chuo kikuu cha ujasiriamali na pesa takriban shilingi 150,000 kuanzia biashara. Wasichana hao ni Rosalia Chao, Happiness Wanjiru, Sophie Mugoi na Hanifa Mtua waliokuwa wasafiri Marekani chuo kikuu cha Delaware Aprili 14 mwaka 2020. Ilibidi kufuatilia mashindano hayo kupitia mfumo wa kidijitali wa video. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmund Mwadime.
Na kwenye jukwaa la michezo na mpisha Derrick Omondi atufahamishe yaliyojiri viwanjani.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na michezoni, mipango ya kuendelea na msimu wa ligi ya Premier inatarajiwa kushika kasi wiki hii. Mpango huo maalum unaanza kwa Arsenal, Brighton na West Ham kufungua viwanja vyao vya mazoezi leo Jumatatu kwa wachezaji kuanza mazoezi binafsi. Ligi ya Premier inatarajiwa kurejea dimbani ifikiapo Juni tarehe 8 na kufikia tamatisho mwishoni mwa mwezi Julai. Hii ni kuendana na mipango ya UEFA kwa mashindano ya klabu ya bara Ulaya. Na klabu zinazoshiriki EPL zinatarajiwa kukutana Ijumaa ili kujadili zaidi mipango ya lini watarudi uwanjani. Suala moja ambalo linatarajiwa kujadiliwa Ijumaa ni viwanja gani vitakavyotumika na idadi yake kwa ujumla. Naam, na katika tetesi za soka barani Ulaya, ajenti wa zamani wa Neymar, Wagner Ribeiro, amesema mshambuliaji huyo wa Brazil na PSG alitaka kujiunga na Chelsea alipokuwa na miaka 17. Tukisalia Chelsea, watamkosa kipa wa Ajax Andre Onana kwa sababu mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon anajiandaa kurejea Barcelona. Na Man United, Mhispania David De Gea amesema anataka kusalia Old Trafford kwa miaka mingi, lakini nafasi yake inakabiliwa na ushindani kutoka kwa Muingereza Dean Henderson ambaye ameonyesha umahiri wake baada ya kusajili mkopo kutoka Sheffield United. Ni hayo msikilizaji wangu kwa sasa wa 001 FM. Kumbuka huu ni Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Derrick Omondi.
Msikilizaji, kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia usiku mwema, tukutane hapo kesho. Jina langu ni Nixon Kusema.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.